Hayo maeneo babu yako angeuza ungeyapata leo wewe. Kwa nini babu yako hakuyakopesha?
Anasema nasubiri afe ndo nile zile hela.
Ah, ndo unataka ufe ule. Hafi huyo babu, ataishi. Mna haraka mno, acheni tamaa. Babu zenu angeuza meno mngeyapata. Kwa nini myakopesha? Huna mikono ya kulima? Kwa nini usiokope vitu ukalima? Unaenda kukopesha mazao maeneo ya babu yako?
Umri wake ndo amediriki. Fanye hivyo afanye.
Amna, unamshawishi wewe. Familia zenyewe wanaume hamhudumii huku, wakina mama ndo wanahangaika. Vijana mnashinda, mnabeti, mnacheza karata, kamari, mnacheza bao, mama na mtoto mgongoni. Vijana mnazalisha watoto, mnaachia mabibi, ndo wanalea bibi kama huyu, badala na yeye kuenjoy maisha yake, mnamletea watoto. Na nyie hapa mnakuja mnauza, mnarudi Tabata Chanika, mnakaa wazazi wenu. Na mimi nawaambia wazee, wakija kufa bahati mbaya mtapata laana. Jinsi unavyomtendea mama yako na watoto wako watakutendea hivyo hivyo, wataona bibi ulikuwa umhudumii. Waleeni hao wazee, mlime, fanyeni kazi. Vijana mnakaa fyu, mnakata huku mkaa, mnakimbia da, mnaacha wazee. Kaeni huku mjenge Kisarawe yenu. Ile Dar es Salaam imejengwa na wana Dar es Salaam Wazaramo wao, na nyie jengeni wilaya yenu, mwe na umoja. Mmekalia majungu, fitina. Mna kila sababu huku ya kuwa matajiri nyewe Wazaramo. Mna mashamba mazuri, mvua mnapata mara mbili kwa mwaka. Sasa hivi imeletewa hapo kiwanda cha korosho, pembejeo zimekuja bure. Mheshimiwa Rais sasa hivi katuletea pale matrekta haya matatu, yanakuja mengine matatu. Wekeni kikundi vijana, muje hapa kwa mwenyekiti wa kijiji, tunaomba heka 50. DC lete trekta hapa, mnajaza ni mafuta, mnalima. Mkijichanga hapa, mmemkalia mwenye vijana wote kijijini hapa, mkamkaliza chini mwenyekiti wa kijiji, halmashauri ya kijiji, tunataka heka 200 hapa za vijana, na vijana wenyewe mna afya, mnalima. DC tunataka trekta yako pale. Mnataka serikali wafanyie nini? Mnakaa hapa Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga Simba. Mwisho wa mwezi Yanga anasaini mshahara wake milioni 5, milioni 3. Unakuja hapa Yanga Simba, Yanga Simba, anapata Yanga Simba, Yanga Simba, mkiwa na mimba. Yanga Simba, Yanga Simba, mkiwa anajifungua. Una hela ya kumhudumia mtoto, anahangaika mama, mkiwa anahangaika, sabuni hamna. Unaenda ukirudi umepika. Na ndio maana sisi asili yetu wanaume ni kazi. Ukisoma dini ya Kiislamu, mwanamke anataka akae ndani, si ndio ustazi? Ahudumiwe mama kama huyu, ale maisha mazuri, amekaa ndani. Sasa huku mama, akina mama ndio wanafanya vibarua, vijana ameshinda kwenye bao, unakuta ubao asubuhi kuchu kuchu, na ile bao unacheza unapata hela, unalipia hela, sijui mnatoka wapi hela, kuchu kuchu. Yangu ndo hayo leo. Kuchagua ni kuamua. Badilikeni,